Msifurahie kuingia kwa government. Hii government imesinya kila mtu. Watu wakasema mimi mara napinga Wajaluo, mimi sijui sipendi watu wengine wakikula mzuri. Sasa Gladys Wanga ameanza kulia. Mimi nataka niwaambie mama, bado hujalia. Hii tu ni mwanzo. Mimi nataka niseme hivi.
Gin ging'iyo saa.
Ong'ondo Were ndiye amekufa, tujakataa. Wale watu wenye walimuua watu wanne, watu watatu wamepatikana. Lakini mimi nataka niseme hivi. Na wale watu walikuwa na ulio Homa Bay, pia tunataka watu watafute wenye walikuwa na wao watu. Tujue nani alikuwa na wao watu wa Homa Bay. Gladys Wanga venye unalia. Pia wale watu wenye walikuwa wanatolewa kwa manyumba wakipigwa, wakiuliwa. Wengine wamebaki kama ni vilema, wengine wamebaki kama wana mikono. Tunataka kujua nani alikuwa anawaua.
Bani wuod Luo.
Tujakata nani watu wenye walimuua wamepatikana. Wao Homa Bay pia tunataka tujue nani alikuwa anawaua. Na mimi nataka niseme hivi. Hii dunia ukifanya mabaya, hata hiyo mabaya itakurudia. Hata kama wewe itakurudia, watoto wako ama wajukuu wao itawarudia.
Gin after 3 minyalo tiyo.
Mimi nataka niwaambie hivi. Hii government watu wamechoka nayo.
Nitie cut out, InShot
Raila Amolo Odinga alitupatia mzigo tuende tusupport William Samoei Ruto, lakini sisi tumechoka na William Samoei Ruto. Kama unapata president anapigwa na kiatu, wewe unafikiria huyo mtu anapiga president kwa nini? Kwa sababu president ameenda kudanganya watu, watu wamechoka na uongo.
CapCut. Nitie CapCut gi cut out.
Mimi nataka niambie watu, sisi mzigo ya Raila ametupatia, ukweli ni ngumu. Ni kama kubebeza mtu gunia mzima ya mahindi yenye imebeba gorogoro 50 na huwezi beba. Ni kama Raila ametupatia tubebe William Samoei Ruto, lakini imetushinda. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, angalia venye watu wanalia kwa sababu ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amefanya kila kitu imeharibika hii Kenya. Watu wanakufa ovyo ovyo. Mtu unapata anakufa bila sababu. Hatunadanganywa, evidence inatafutwa na hakuna evidence. Sisi tumechoka watu wetu kukufa. Nani Ogolla alikufa tu hapo kama mchezo. Ilienda tu hivyo. Samantha Mpendo alipigwa rungu hapa, ilienda tu hivyo. Kijana mwingine aliuliwa hapa chini. Hapa chini. Hajaipata justice. Ati mnatuambia sisi tunaweza furahia na hii government. Sisi tuwezi furahia na government yenye inaua watu. Kama Ong'ondo Were aliuliwa kama mwizi. Sasa we, sisi yote wenye wana pesa tutafanyiwa nini? Mimi nataka niambie ODM, kama unajua uko kwa ODM una support William Samoei Ruto, 2027 ikifika sisi tutawasafirisha na huyo Ruto wenyu. Sisi hakuna kitu ya Ruto anatusaidia nayo. Ruto bali afanyia watu kazi, anaenda kufungua project zenye hakuna, promises zenye hakuna. Alafu mtu anakuja na kuambia ati Ruto 10 bila break. Bila break na hakuna. Na mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, fungueni macho. Gladys Wanga, kama umeanza kufungua macho, fungua. Na kama bado uko kwa hii government, hata usipochunga wenye unapinga, utakulwa tu. Unajua sasa usipochunga hata Ong'ondo Were huyu ni kama maybe alikuwa kwa government na anapinga chini ya maji. Wakaona huyu jamaa anataka kutusumbua, wakaamua mumalize mapema. Ndio kwa sababu Ong'ondo Were aliuliwa. Kwa sababu usifikirie Ong'ondo Were mwenye alimuua ni mtu tu kama mimi. Mwenye aliua Ong'ondo Were ni mtu mwenye ako kwa government. Tuwezi danganyana, Ong'ondo Were alikuwa saa moja ilikuwa inapatikana, Ong'ondo Were alikuwa bado kwa parliament. Saa 1:30 Ong'ondo Were akitoka kwa parliament, kitu ikielekea saa 2 Ong'ondo Were anauliwa. Which means wakati Ong'ondo Were alikuwa ako kwa parliament, kuna mtu mwenye alikuwa kwa hiyo, alikuwa hapo kwa nini? Alikuwa hapo kwa bunge. Alikuwa anaangalia movement zenye zinakuwa. Enda anaambia wale mamluki ati ndio huyo anatoka, ndio amepanda gari fulani, ndio number plate. Which means huyu jamaa wenye walimuua ni watu wenye ako nao kwa government tu moja hapa. Mimi siwezi danganywa ati goon mwenye ajui mambo ya Ong'ondo Were alimuua. Government inajua kifo imeua huyu jamaa. Na tusidanganywe. Mimi ningekuwa watu wameshikwa, mimi ningesema ukweli, fulani na fulani alinituma niue Ong'ondo Were. Mimi siwezi beba mzigo yenye si yangu. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, ulichaguliwa hata kama uliiba, lakini Rule watu venye wakina Kibaki walikuwa na rule watu. Wacha kurule watu kama wakati wa babake Uhuru Kenyatta alikuwa na nini, hatuwezi kohoa na Moi. Sisi tuwezi kubali Kenya yetu irudi wakati wa Moi. Wakati wa Moi uko unakohoa tu hivi unanyongwa. Wakati wa Moi nini hivi unawekwa kwa Probox unaenda kufinywa makende. Sisi tuwezi kubali.
Hata ulishaongea.
Mimi nataka niambie Matiang'i popote yako. Matiang'i, ongea na Wakisii wenzako. Ongea na Wakisii wenzako. Kitu yenye walifanyia watu wa Kogalo tujapenda. Sisi tulienda kwa mpira, tu kuenda kupigana. Na Matiang'i, wacha nikudanganye, wacha nikuambie kitu moja. Unaona wao Wajaluo unapiga, ndio wanaweza kupigia kura. Kama ndiyo dili ndio lilikuwa umetengeleza. Matiang'i, onya watu wako. Mpira watu wendi na marungu, mpira watu wendi na mapanga. Na mimi nataka nikuambie Matiang'i,
Hata asere
mpira watu wanaendanga na firimbi na vuvuzela na jezi na maji. Mimi sijaiona mpira yenye watu wanaenda na marungu na mishali.
na mishale.
Mimi nataka niwaambie Wakisii. Mimi nataka niulize Wakisii. Kumbe kutairia yenye wanatairiwanga mama zenu ndio kwa sababu hamna akili. Kumbe mtu kuwa na kinembe ni kitu ya maana.
Eyawa.
Mkisii mwenye hana kinembe ni mtu hana akili. Ati wewe mmeenda mpira kukatakata watu. Mimi sijaiona watu wajinga kama nyinyi. Ati mnakata watu. Sasa niwaulize swali. Nyinyi mkienda mkutane na Kogalo, mnafikiria mtameza? Ama mnafikiria Kogalo Wajaluo ni wepesi? Mimi nataka niwaambie, Matiang'i ukiendelea hivi 2027 hata itafika.
Eyawa.
Mimi nataka niambie uonye Wakisii wako. Kama huwezi onye Wakisii wako, mpira si vita. Sisi hatutaki mambo ya vita. Na kama unataka hiyo vita, kama unadunga mkulu na kijiti, utajua kumbe Wajaluo ni wakina nani.
Eyawa.
Nikimalizia nataka kusema hivi. Sisi tunataka kusema 2027 tujitairishe, tupeleke hao watu nyumbani. Kwa sababu sisi tuwezi kukaa kwa government yenye watu wanauliwa kama kuku. Sisi tunataka tuambie kiongozi anatembea popote huko.
Anatembea.
Anaomba, anataka kukua kingpin ya Waluhya.
Hawezi.
Na tunataka tunaambie Waluhya mkaeni pamoja tupatie George Natembeya kingpin ya Waluhya. Kwa sababu ukiangalia hapa jamii ya Waluhya, watu wenye walikuwa wanafikiria wanaweza kuwa kingpin, wao walienda kwa government wanatetea tumbo yao. Wao wamenyamaza, hawezi tendea wananchi.
Malizia.
Nataka niseme hivi, tushike Governor Trans Nzoia aweke Waluhya pamoja, atafutie Waluhya kazi, kwa sababu wale watu wenye tulipatia kazi wawezi kazi, walipeleka tumbo yao. Asante.
Eyawa.
Kamano kamano jatelo. Mwisho ni chini matin. Kidero ya kidero iko off kweli.